Naimba, be ni kipaji kino kula kwa Bwana Mulungu. Muandeko wa kutuwala sha shukurani bomu. Sindagula sahani ngapanga mukure ndarya nami nichenda kwehu Godoma. Sikirani mupara wa ngoma ya kwangu, pepo katsumba kazi ninasema luhayo. No kuimba idzakala kazi behi, kaidzakala milimo. Shahere ni tsandzala idzokwira gogo madzi, peka nathuwa mufuwo. Ni katsungoni pepete. Hehe, lumbo.
Mut'u wani uno?
Nisamehe, nisamehe mimi. Sitarudia tena mimi, nisamehe mimi. Nisamehe, nisamehe mimi.
Unanijua mimi?
Hapana. Sikujui.
Mkanizika nikiwa hai.
Sikujui mimi, kwani wewe nani?
Ni yule mkanizika nikiwa hai. Leo sitakuua, ila waambie wale wenzako ile dhambi mlioifanya mtailipia. Potea!
Kadonje kanahola, ndema lof kakarie. Kadonje kanahola, ndema lof kakarie.
Mambo vipi?
Poa poa.
Chonjo.
Safi. Za kitambo.
Fresh.
Siku hizi basi sikuoni mtaa kweli kweli yani.
Mimi niko mtaani, wewe ndio umepotea sana.
Mi niko tu, ni shughuli zimeshanibana tu.
Uko busy kwani?
Niko busy, si unajua tena mambo ya home kulima.
Tutoke toke kiasi mitaani Eh.
tuangalie. Kutoka toka? Cheki baadaye.
Mbona?
Mida soyo hii. Baadaye, baadaye. Lakini kulikuwa kwa kitu nataka kukwambia.
Kitu gani tena?
Kuna kitu niliota, brother.
Uliota?
Ndiyo.
Niambie kitu gani?
Si wajua yule mdada?
Mdada gani?
Yule mdada wa siku ile.
Siku gani?
Yule hata tukamzika akiwa hai.
Wacha ujinga, mtu hufa akafufuka?
Ndiyo, kafufuka. Mimi niliota na macho yangu kabisa.
Nilikuwa nikikusikia utaliwa.
Basi ni huyu ashanitokea.
Siri yako. Utaliwa. Wewe sikuelewi.
Oh, kwa hivyo wataka kwenda hunielewi?
Naenda zangu, sikuelewi.
Sawa, hunielewi.
Ushasikia mtu kafa kafufuka siku moja?
Sawa, lakini iko siku utatokewa na wewe.
Sawa, wewe nenda nyumbani kalale.
Sawa, nenda, lakini iko siku wewe utakumbuka maneno yangu. Wewe nenda tu. Si unanichukulia poa? Iko siku na wewe atakutokea. Si hutaki kuniamini, ila sawa tu.
Sasa huyu mwanangu Kakono aliniaga vizuri, anaenda kuangalia mpira, sijui Chelsea, sijui nini. Sasa hii ni mwezi wa tatu sijamwona mwanangu, sasa shida iko wapi? Hata nashindwa sijui naanzia na wapi. Sijui alipotelea wapi mwanangu. Sijui ni kule ambao kunasemekana sijui ni FB, sijui ni mwanangu, sasa shida iko wapi? Si urudi basi kama uko wapi? Yaani mwanangu mimi nini? Sasa hajagombana na mtu, hakuna shida.
Habari yako jirani?
Mzuri.
Mbona nakuona unashangaa, kuna nini?
Yule mwanangu Kakono yule. Juzi aliniaga vizuri, anaenda kuangalia mpira. Sasa hii ni mwezi wa tatu sijamuona, hajafika hapa nyumbani na hapo nyumbani na sina taarifa yoyote. Mimi hata nashindwa sijui nianze na wapi.
Ah, huyu Kakono ambaye tunamjua.
Kakono huyo huyo.
Sasa hii tutafanyaje? Umeenda polisi?
Mimi polisi nilienda nikatoa taarifa na wakasema watashughulikia hilo jambo kwa sababu yule ni mwalimu, wamesema wataifanya kiserikali. Lakini bado mimi na nyuma, maanake sasa Kakono tumezoeana, ni mtoto wangu, ako na nidhamu nzuri, tunasaidiana kwa kila jambo hapo nyumbani.
Sasa pole sana, tutaendelea kumtafuta hivyo hivyo, Mungu atasaidia.
Ni sawa, ni sawa.
Huku niko wapi mimi? Si nimesema najua nyumbani, nikaambiwa niende. Huku ni huku. Ama niwe nimepotea nianze kurudi. Ile penye kwa hiyo nimetoka huku naenda huku.
Wana guligula wakwe izala inasamuka yuna mala yuvoye. Wana wacha mimi nikunywe pombe, niko na mastresi. Mtoto wangu Kakono anapotea hivi hivi, hata sijui.
Hiyo story tulikuwa tumeongea hapa, si utulie.
Usio naongea kwa sababu nikupe hii pombe. Mtoto wangu alikuwa ananipea pesa ya kununua pombe kila siku.
Mtoto wako atarudi, mtoto wako atarudi.
Una uhakika?
Miezi 3 si siku nyingi.
Una uhakika? Ananiuma huyu mtoto wangu huyo.
Usijali mambo ya watoto, najua hata huko Nyameda labda hata
Huyo ananiuma huyu mtoto wangu. Wayuko simuoni miezi mitatu.
Kakono ni mjanja tena ni msomi mzee. Hakuna mtu atamteka Lamu hii Kakono. Mbona unababaika na Kakono wetu yule? Tunajua ni mjanja yule, usiwe na shida mzee.
Na hii pombe yako hii. Huyo kijana ananiuma, ananiuma huyo kijana.
We tulia mzee, tulia, sisi ndio sisi huku Lamu, usiwe na shida, Kakono atarudi.
Kesho. Wana kule na kule, zala inatamka yuna mala yuvoye.
Nagulani aguligula wakweha. Zala inatamka mala yufoye. Nenda nyumbani kesho. Unagulani aguligula wakweha. Zala inatamka yuna mala. Newana agulila guleha. Zala inatamka yuna mala yufoye. Unanewana agulila weguleha. Zala ina Nagulwani agulila guleha. Zala inatamka mtoto wangu anapotea hivi hivi. Unagulwani agulila weguleha. Zala inatamka yuna mala yufoye. Nimesimama imara sianguki. Unanewa agulila wegule.
Baba! Baba!
Sisi Kakono hii.
Baba!
Kakono!
Baba!
Kakono!
Baba!
Mwanangu. Mwanangu, ulikuwa wapi mwanangu wewe? Ulikuwa wapi mwanangu wewe? Mwanangu, ulikuwa wapi siku zote hizo?
Baba.
Eh?
Story ndefu sana.
Basi njoo nielezee vizuri mwanangu, njoo. Wacha nikupe kiti baba, wacha nikupe kiti mwenyewe. Kaa hapa mwanangu, kaa hapa unielezee. Kaa.
Baba.
Shida nini mwanangu? Shida ilikuwa nini mwanangu? Mbona umeenda siku hizo zote? Alafu unakuja hata
Baba.
Kaa unielezee vizuri mwanangu. Baba, ni nini?
Oh. Baba.
Mwanangu, si uliondoka vizuri hapa?
Baba. Hali ngumu imekuwa serious. Nilivyotoka hapa mimi baba.
Ulikuwa unaenda mpirani?
Nitakusaidia ila hii siri iwe yetu mimi na wewe, na ukiambia mtu utageuka kuwa gogo.
Pole mwanangu, pole. Matatizo yameambiwa wanadamu. Sasa baba, usiwe mwili chuma namna hiyo.
Naam.
Nyumba yako bado iko pale, nenda nyumbani uvae nguo vizuri, hata kama kwenda kutembea tukatembee. Leo nataka nitembee na mwanangu.
Baba, ila uchovu. Uchovu. Nahisi kiuno, yani kiuno ni kama kimefika Uganda, shingo inaumwa na jino, yani mambo yani.
Lakini mbona uliondoka na nguo na sasa hivi una nguo hajagusa beach plot?
Baba. Inagusika hiyo? Hey.
Eh?
We kuweza.
Sema kweli mwanangu. Lakini nafurahikia kukuona. Hata pombe imetoka yote kwa akili sahihi.
Baba, pia mimi nafurahia venye nimeweza kurudi nyumbani manake nilikuwa sitarajii kabisa kwamba yani nitaweza kurudi hapa nyumbani, niko katika hali.
Mimi niko na furaha kupitiliza. Saa hii najiona nikaa ambaye niko upya kabisa yani.
Yani hapa ndo nasikia kijana amezeeka baba. Mwana kiuno hicho.
Haya, badilisha nguo mwanangu.
Ona hii. Hii mahindi ni mazuri sana haya mwana. Huku mahindi basi yamefanya vizuri.
Wewe Tola.
Panga saba.
Mambo vipi dogo?
Shwari niambie bro.
Fresh.
Barida. Sasa kaka. Hii mahindi yote hii sasa unasema unalinda tumbiri ndugu yangu tumbiri. Si ni kiumbe cha Mungu wale ndugu, si kula hindi moja tu yule tumbiri nawe. Mwache ale apate riski na yeye bwana.
Kwa huku huwezi.
Ah.
Waenda ukaangalia ndege wewe.
Ah, ameenda bana. Kamepotea sala, si bahati leo nimekawahi vizuri, sasa kameenda.